Wanazijua sauti za wageni, wanazijua sauti za wageni na wanazifuata sauti za wageni, na pia wanawafuata wageni, wanawasikiliza hawa wageni, wanajua, wanatambua sauti zao na wanawafuata. Chochote na jambo lolote wanaloambiwa na wageni au na mgeni huyo wanafuata. Maana katika dunia hii mpendwa, wamejaa wageni wengi ambao hata wewe hawajui. Ni wageni kwa kuwa wewe hawajui, lakini cha kushangaza bado unafuata, unajua sauti ya hawa wageni. Na wengi wenu ndio mnafanya, mnasikiliza sauti zao, mnawafuata maelekezo yao, mnafanya na mnatenda kile wanachosema na wanakoenda, mnafanya na mnafuata wageni hawa. Lakini sasa mpendwa, cha ajabu, sauti ya mchungaji wa kweli hamuijui wala hamtambui, wala maelekezo anayowapa, anayoambia mfanye hamfanyi. Lakini wageni hawa ambao wanapatikana kila kona ya dunia, wakifanya ishara na maajabu na miujiza, mnasikia sauti zao, mnazijua sauti zao na mnafuata maelekezo yao. Wanapowanyanyasa, wanapowatesa, wanapowafanyia mambo ya kidunia na matendo ya giza, bado mnanyenyekea, mnadhani kwamba hawa ni wachungaji. Lakini neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hawa watu wa namna hii, anasema kwamba ni wageni, ni wageni, ni majambazi sugu, ni matapeli, ni wezi au wivi ambao wanakuja kuwaibia vitu vyenu, wanakuja kuwatesa kwenye maisha yenu. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, ni vema wewe uchunguze au angalie, utambue kweli hapa unamfuata nani. Unaenda unafuata mchungaji wa kweli au unasikiliza tu sauti za hawa wageni, maelekezo ya wageni, na unafuata yale wanayosema na kufanya yale wanayofanya na kisha kuwafuata wao. Maana wanadamu ndo mambo ambayo mnafanya siku za leo, mnafanya wanaofanya hawa wageni, lakini yale ambayo amesema mchungaji wa kweli mfanye, hamfanyi. Sasa wakati ni leo, ili kwamba wewe uangalie kweli, je, huyu ni mgeni? Huyu sio mgeni? Hapa yupo mchungaji wa kweli au hayupo? Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakubariki ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, wewe ambaye unaendelea kufuatilia mahubiri ambayo tunakuletea hapa hapa katika channel hii. Mpendwa, kumbuka kwamba ujumbe huu wa neno la Mungu unakujia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu, mpendwa, kwamba tukuandae wewe katika ujio wake wa hivi karibuni. Mpendwa, napenda nichukue nafasi hii kukushukuru wewe kwa kuwa umechagua kuwa pamoja nasi. Labda wewe ni mtu ambaye umeshaumizwa kwenye makanisa. Ni mtu ambaye umepitia changamoto na ni ndani ya dini pale walipo hawa wageni ambao wanahubiria kwao, wanasema ya kwao, wanakupa maelekezo ya kwao, utaratibu wa kwao, kanuni za kwao, utawala wa kwao. Sasa wewe umeona umeishi maisha ambayo yalikuwa yamekuchosha. Sasa Mungu amekuwezesha ukaona chaneli hii na umeamua kwamba utabakia hapa na umekuwa nasi ni kwa muda sasa. Paulo anasema ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo, na usije ukachoka, usije ukaacha, maana shetani anajua wazi kama wewe unapokea chakula cha kweli kinachokuimarisha kiroho, hata kubali wewe ukae hapa kwa muda mrefu. Atakuonyesha kwamba umechoka. Angalia, yani anakemea dhambi, anakemea dhambi, anahubiria dhambi. Mpendwa, kumbuka hiki ndicho kilichomleta Yesu Kristo, na kwa kuwa wahubiri wengi wameacha kuhubiri eneo hili, dhambi zimeongezeka duniani, giza limetanda katika dunia hii, na ndio maana hata watumishi wengine wanatumika, lakini kwa wakati huo huo wanatenda dhambi pia. Wengine ni wazinzi, ni mamaraya, hata wengine wanadiriki hata kutumia zile sadaka zenu kwa mambo ya uzinzi. Wapo mpendwa, sio kwamba nasema ni wote, lakini wapo mpendwa. Sasa kwa kuwa wewe haya yote yamekuchosha na ulikuwa umeshasema oh, sitarudi kanisani. Mpendwa, kumbuka kanisa sio lile jengo ambalo wamejenga. Kanisa ni wewe. Kwa hivyo ukikaa chini na familia yako au hata ni wewe mwenyewe, labda hauna familia, ukisikiliza ujumbe huu, ujue kwamba Yesu anarudi. Uwe tayari mpendwa. Sisi wanadamu tu wasafiri, tunapita. Ni wasafiri hapa duniani mpendwa. Ndio maana wewe ambaye unakuwa unataabika, unajihangaisha, yani kulala haulali, kwa yani kupumua unapumua kwa shida, kwa sababu yani unafikiri, unawaza, unaweka mikakati ya ajabu ajabu kwamba uwe tajiri na kesho yako hata huijui. Au usinielewe vibaya mpendwa, sijasema kwamba usifanye mambo kama hayo, lakini sasa katika kufanya hayo wengi wanafanya kosa kwa sababu Yesu haonekani. Na kweli kama hauna Yesu mpendwa, wewe future yako, your destiny is not guaranteed. Japo unaweza kufikia hayo yote, unaweza kuyafikia leo ukayaona kwa macho ukafa siku hiyo hiyo na usifaidike chochote mpendwa. Ndio unawaachia wengine wanacheka, wanafurahia, wanasema jamaa alikuwa ni smart, ni genius, lakini sasa wewe umefaidika nini? Na ndio maana kitu cha kwanza katika dunia hii ni Yesu Kristo. Mipango yote na plan zote na mikakati ya maisha yako lazima Yesu awe wa kwanza, apate nafasi ya kwanza katika maisha yako. Wewe unasema nataka niwe tajiri, nataka niwe nani, nataka nifungue biashara yangu, nataka nijenge nyumba, nataka nifanyeje, kama hakuna Yesu Kristo mpendwa, hayo yote ni bure, ni bure. Sasa shida iliyopo siku za leo mpendwa, watu wengi wamechoshwa na makanisa. Sasa wakichaumizwa au wameumizwa kwa kutoka kwenye makanisa, au wameumizwa na hawa wageni wanaokuja wakijifanya ni watenda miujiza, wao ni watumishi wa Mungu, wanaongea badala ya Mungu, kila wanachosema kwamba kinatoka kwa Mungu, na unasahau hata wewe mwenyewe kwamba Mungu anaongea na wewe siku zote. Unaposoma maandiko matakatifu ni Mungu ndiye anasema na wewe, lakini kwa kuwa ninyi wengi mmeshachukulia Biblia, maandiko matakatifu kwamba ni ka kitabu fulani ka historia, ndio maana mnashindwa hata kuelewa, oh, hapa ni Mungu ananiambia nini, anasema nini. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe unaohusiana na hawa ambao wamewachosha, wanawaumiza, wanawaumiza siku zote na wanafanya mchukie Yesu Kristo. Unakuta mtu amemchukia Mungu au anaona kama Yesu na yeye ni wa ajabu ajabu, hana uwezo, kwa sababu ya hawa wageni.
ambao wanajifanya ni kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali sana, wakali sana. Wanakuja wahubirie injili za mafanikio, injili za kutoa, wakwambia wewe kama una biashara nzuri usitoe hata sadaka. Wajinga hawa, mashetani. Pendwa, watu wengi siku hizi wanaumizwa, wanaumia kwa nini? Ni kwa sababu, na huu ndio ujumbe ambao unakujia, wanasikiliza na kufuata mgeni au wageni, na hicho ndio kimekuwa ni kifo cha wengi, kifo cha wengi. Yaani wao hawako radhi kumsikiliza Yesu Kristo, hawako tayari kumsikiliza Yesu Kristo anasema nini, mpendwa, lakini wanafuata wageni hawa, wanaenda nao, wanachowaambia chochote wanafanya, wanafanya bila hata ya kuuliza. Maana mpendwa, anataka nikwambie kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Hakuna njia nyingine, hakuna lango lingine au mlango mwingine ambao wewe unaweza kupitia ukaingia katika ufalme wa Mungu. Sio hawa wageni ambao mnawasikiliza sana, ambao mnawaamini sana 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 sana, hata kuliko Yesu Kristo mwenyewe. Maana neno la Mungu linaniambia wazi kwamba huyu mchungaji wa kondoo ambaye ni wa kweli, yani Yesu Kristo, anasema anawajua kondoo wake kwa majina, kwa majina. Sio kama hawa wa leo manabii, mitume, maaskofu, wachungaji, hawa wote wanafanya kwao, hata wakujui, lakini yeye anasema anajua kondoo wake kwa majina. Siku za leo makanisa, kuna makanisa makubwa sana ambayo yani mpaka wameyaita ni mamega church, yani kwa sababu ni makubwa kweli, na watu wengi wanaamini kwa kuwa mimi naenda kwa kanisa la mtumishi fulani, la nabii fulani, ndio anaona kwamba huu ndio ufahari wa kwenda mbinguni. Anaona kwamba ile kanisa mega church kwamba ule umekuwa ndio mlango wa kuingia mbinguni. Wapendwa, mtaikosa mbingu, maana watu wengi siku za leo wanafia kwenye dini. Watu wengi wamepotoshwa na wamepotoka kwa sababu wanasikia, wanazijua sauti za wageni na wanawafuata wageni, lakini walio kondoo wa kweli. Maana hawa wengi ambao wamejazana kwenye haya makanisa makubwa, Paulo sisemi ni yote, lakini wewe ndio utajua kwamba ulipo hapa kweli kuna mchungaji wa kweli, mchungaji wa kweli, yeye aliye kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo. Je, anatukuzwa ndani ya ile sehemu ambapo unasali, au ni story story za ajabu ajabu, mambo ya maisha maisha? Yani hivyo sio injili. Tuko hapa siku zote. Mimi nasema, kwa nini watumishi mmechoka kukemea dhambi? Kwa nini watumishi hamkemei dhambi? Yaani unaposikia kila mtu anakuja anakuonyesha yeye anavyotenda miujiza, anavyoombea wagonjwa wanapona, wanaona kwamba ndio utumishi wa kweli. Angalia Yesu alipowatuma wanafunzi wake aliwaambia nini? Cha kwanza kabisa aliwaambia nini? Aliwaambia wawaambie watu watubu dhambi. Yale mengine ya kuponya na nini yamekuja huku nyuma. Akile kawaambia wanadamu, sasa ninyi mmeacha kile kilicho cha kwanza kabisa. Maana wewe wakutendee muujiza wa namna gani upone leo? Kwa ulikuwa unaumwa kansa, ulikuwa unaumwa kifua kikuu, ulikuwa unaumwa sijui nini, upone mpendwa. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo, ule uponyaji hauna faida yoyote kwako. Maana sisi kama wasafiri leo tuko hai, kesho hatupo. Sasa utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa wa nani wewe mpendwa? Maana wengi wenu mnasikiliza kweli vizuri sana na kufuata, au mnasikiliza sauti za wageni na kuwafuata wageni hawa, na ndio maana imekuwa ni kifo kwenu. Mmekufa, mmekufa mpendwa. Maana neno la Mungu hapa inatuambia wazi kwamba anayeingia pekee, anayeingia mlangoni ni mchungaji wa kondoo, na huyu ndio Yesu. Anasema yeye akiingia, anasema na kondoo wakisikia sauti yake wanafuata, wanajua huyu ni yeye. Lakini watu wengi siku za leo, yani wanasikia sauti za hawa mitume, manabii wanaotabiri tabiri na kunena nena na kutenda tenda miujiza ya ajabu ajabu ya kushangaza shangaza. You don't even understand, you are so confused. Yani hauelewelewi. Hivi hawa wanadamu wanajua kumpata Yesu maana yake ni nini? Maana hawa utajuaje kama ni wageni? Wanakuja na kuhubiria kwamba wewe kama mtu wa Mungu haustahiki kuwa na maisha magumu. Wewe kama mtu wa Mungu uliyeokoka, yani wewe haustahiki kuwa maskini, eh? Hakuna magonjwa wala nini na nini na nini. Yani kana kwamba wewe umeshafika mbinguni ukatoka ndani ya dunia hii. Hawa ndio watu wageni wale tunaokuambia. Wageni hawa ambao wanakuja kuwapotosha ninyi. Anakwambiaje wewe kwamba hawezi kupatwa na magonjwa na uko hapa duniani? Hauko, yani upo hapa duniani, anakuhubiria mambo ya namna hivyo. Anakwambia oh, wewe yani ukiwa maskini na maana hujampata Yesu, lazima uje hapa sasa, pokea maji ya upako, chukua mafuta ya upako, chumvi za upako, nguo za ndani za upako, vitambaa vya upako. Sasa na ninyi mnashindwa kuelewa kwamba hawa ni waganga wa kienyeji. Yaani shetani sasa hivi amekuja kama mwana wa kondoo, mwana kondoo. Yaani amepitia ndani ya kanisa moja kwa moja, moja kwa moja. Unapoona miujiza, mtu anakwambia mimi ni Yesu, mwingine anakwambia kipindi cha Yesu kilishaisha, mimi ndo sasa nabaki na tawala na miujiza. Na watu wengi ndo walivyo, hasa hawa watu wenye makanisa makubwa, mwisho wa siku wanakuwa na kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha mafanikio. Alianza kiwa chini, anasahau alivyokuwa anamwambia Mungu, wewe Bwana ukiniinua nitakutukuza siku zote. Lakini siku hizi Yesu Kristo hatukuzwi, baada yake yule mtu ndo anajionyesha, yani yeye akisimama anaona kwamba ananena kweli, akiongea ni point, ni point, ni point. Hata kibugi akikosea, na ninyi mlio vipofu hamjui. Hizi ndio sauti za wageni ambao mnasikia na mnazisikiliza kweli. Watu zamani mlikuwa mnajua, oh, nikishampata Yesu, nikishampata Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu nikishampata Yesu, basi ya dunia, forget about these things. Ninaposema sahau haya ya dunia, sijasema kwamba usifanye kazi wala usijishughulishe. Hapana, nasema sawa, fanya kazi, lakini priority ya kwanza unajua nina Yesu, niko ndani ya Yesu. Kwa hiyo anything happens, I am good, I'm good, I'm ready for anything and everything ndani ya maisha haya. Sio wewe uishi kwa kupenda mwili wako zaidi. Unajua watu wengi wanampenda miili yao na maisha walionayo na kazi walizonazo, wanapenda mambo haya ya kidunia zaidi hata kuliko wanavyompenda Yesu Kristo aliye hai. Kristo Yesu wapo, na wewe unajua unaweza ukawa ni mmoja wa watu wa hawa wa namna hii. Yaani unapenda ya dunia kweli kweli. Yaani ya dunia unayapenda kweli kweli kiuhakika, sio ile ya kuigizia. Kama kuna watu wanapenda mambo ya dunia, wewe ni wa kwanza, wa kwanza. Naangalia, nina mke mzuri, mume wangu, watoto wangu, wewe. Ya dunia yote haya yanapita, yanapita. Kama sisi tunapita wanadamu na ni wasafiri. Sasa haya duniani, ndio maana napenda Mtume Paulo alivyosema, akasema haya yote ni mavi, na mimi nasema hivyo hivyo. Hakuna pressure, hakuna stress, misongo ya maisha na mawazo na nini. Mtu aita na panic kwa sababu hana gari, hana nyumba nzuri, halali sehemu sijui, hana godoro tano, hana kitanda cha king size, queen size, mambo kama haya, wajinga, mambo ya dunia. Lakini sasa hawa wageni wamekuja kuwaletea mambo ya namna hii, na ndio maana wengi wenu mnapotea sana. Pendwa, tusome Yohana Mtakatifu hapa sura ya 10. Tuanzie mstari wa 4 hapa. Tuanze wa 3. Anasema hivi: bawabu humfungulia huyo, anamfungulia mchungaji wa kweli, mchungaji wa kondoo anapoingia. Ukianzia wa pili anasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na huwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amina. Mpendwa, anasema hapa neno la Mungu linatuambia wazi, anasema kwamba walio kondoo wa kweli, na kama wewe sio mbuzi, anasema walio kondoo wa kweli, anasema mchungaji anapowatoa nje anaenda mbele yao, wanafuata, wanajua sauti yake. Kwa hiyo akija mwingine akitokea, akianza kuita, akianza kutenda miujiza ya ajabu na mambo mengine, anasema hawafuati, hawaangalii, bali wanafanyaje? Wanamkimbia, wanaenda kumfuata mchungaji wa kweli. Na hii ndiyo imekuwa shida ya walokole wa kizazi hiki, wa kipindi hiki tulicho nacho. Wanajua walishakwisha kumpokea Yesu Kristo, Yesu Kristo. Lakini cha kusikitisha na cha kuhuzunisha sana ni kwamba wanajua Yesu. Sasa wanakuja hawa wageni, wanaanza kuitaita, wanaita katika sauti ya mchungaji wa kweli, lakini wanaigizia. Na watu hawa kwa kuwa wameacha kuisikia sauti ya mchungaji wa kweli, basi wanadanganyika, wanadhani kwamba ile sauti ambayo imeonekana ni karibu sana, wanasema huyu lazima atakuwa ndiye yule mchungaji wa kweli, ni sauti na hivyo wanafuata.
Na ndio maana hapa neno la Mungu linatuambia kwamba yeye ndiye mlango, na mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Malisho, maana yeye ndiye mlango. Maana kuna watu wengi ambao wameingia katika ufalme wa Mungu, lakini wamepitia mlango ambao sio wenyewe, mlango ambao sio wenyewe. Wamekuja wanafanya miujiza na maajabu, wameonekana ni Wasamaria wema wanaowapa pesa na nini, lakini ambacho hawafanyi, na utajua kwamba hawa sio watumishi wa Mungu. Hawakupi kile ambacho Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu anapenda wewe upokee, na ni wokovu. Uache maisha machafu, uache kuwa mzinzi, uache kujiuza, acha kuwa maraya, acha kuwa shoga, acha kuwa mshirikina, uache kuwa mchonganishi, uache kuwa mtu mwenye wivu na hasira. Mambo kama haya, mambo hayo hawakupi. Anakupa pesa, anasema mimi ni mtumishi nabii, mimi ni mtumishi wa Mungu, nilitumika miaka mingi, nimeenda Israeli. We don't care. Wewe ulienda Israeli kufanya nini? Na watu wengi ndivyo walivyo. Anatoka Kenya anaenda Nigeria eti kwa mtumishi wa Mungu. Anatoka Rwanda anaenda Afrika Kusini, au anatoka Marekani anaenda Nigeria au Afrika Kusini, eti kule ndo anaona kwamba ndo kuna Yesu. Unaona shida ya wanadamu, wanaamini kwamba huko wageni wale walipo ndo wanadhani kwamba kuna Yesu. Yaani wanazisikia sauti za wageni. Kwa sababu ni kwa nini? Kwa sababu mnaishi kwa kutumia masikio haya ya mwili na kuona kwa macho haya ya mwili na nyama. Maana isingekuwa hivyo mpendwa, wewe ungeona anatenda miujiza, wewe unasema nina Yesu, nimembeba Yesu moyoni, nina Yesu, nimembeba Yesu moyoni, nina Yesu, nimembeba Yesu, nina Yesu ndani yangu, anakaa ndani yangu. Maana watu wengi wanadanganywa sana. Maana hapa neno la Mungu linatuambia, akatuambia hivi, wote walionitangulia, anasema ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Pendwa, hata hii vurugu na fujo ya manabii, fujo za manabii na mitume na watu wanaojifanya yani watumishi wa Mungu wanaotabiri, hawa walikuwepo kabla hata ya Yesu kuja. Lakini akatuambia wazi kwamba kondoo wa kweli hawakusikia sauti za hao, hawakuwafuata. Lakini angalia, sisi tumezaliwa baada ya Yesu Kristo kuondoka, na tunajua mambo yote ya Mungu. Mungu anaongea na wewe. Watu wengi hawajui kama Mungu anaongea na wao, wanadhani mpaka kuongea na Mungu mpaka Mungu asikie, wasikie sauti fulani. Wanashindwa kuelewa kwamba unaposoma maandiko matakatifu hapa ni Mungu anaongea na wewe mpendwa, sio Paulo anayeongea na wewe kama wengi wanavyosema. Oh, huyu ni Paulo tu, asa hata ameandika kapitiliza, ndio watakwambia hivyo. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba ni Mungu amekwambia Yesu kwamba waliomtangulia yeye, wale walikuwa Mafarisayo na Masadukayo na wale waandishi wale, anasema walikuwa ni wevi, majambazi sugu na matapeli na wanyang'anyi wale. Akasema wale kondoo wa kweli. Sasa na wewe kama ni kondoo wa kweli, lazima ujue kutofautisha hii sauti inayosikia, huu mlio, huu mungurumo ambao unaosikia sio sauti ya mchungaji wa kweli. Maana mchungaji wa kweli sauti yake sio hii. Lakini tatizo na shida, watu wengi kizazi cha leo, watu wengi hawajui kuisikia sauti ya Yesu Kristo, ya mchungaji wa kweli. Wanaona yeye yuko mbali, wanaona hawa mafisadi, hawa matapeli, hawa wageni kwamba wako karibu. Ona, ni wewe ukienda tu ni maji unanunua. Nishawahi kuona jamaa mmoja alikuwa anasema yeye yuko Israeli, nikawa kwenye mtandao wa Facebook, anasema yeye anauza mafuta na mafuta hayo yanadondoka kwenye Biblia. Kuna Biblia eti kubwa ilikuwa sehemu mahala, walikuta sehemu sasa eti mafuta kwenye Biblia kuna mafuta yanayodondoka dondoka kutoka kwenye ile Biblia. Sasa anasema kununua na bei ipo, anasema ukitaka ni tuwasiliane nikuuzie mafuta hayo. Ushirikina huo mpendwa, ukiwa na Yesu, sauti kama hizi za wageni usisikilize. Sauti za wageni ndio imekuwa kifo cha wengi na mateso ya wengi, mateso ya wengi. Maana ndio anatuambia wazi hapa kwamba anasema mwivi, jambazi sugu, mnyang'anyi huyo haji ila aibe, achinje na kuharibu. Na ndivyo walivyo hawa wageni ambao mnawasikiliza. Mnajua makanisa yenu mnakosali. Anasema hawa wanakuja kwa nia hii moja, wanakuja wawaibie, wanakuja wawachinje, wawatoe makafara na wawaharibu, wawabake, wawaharibie maisha yenu, ndoa zenu. Waanze kukwambia huyu sio mke wako, huyu sio mume wako, kuharibu. Na mpendwa, wanachokifanya hapa kuharibu inaenda hata zaidi, maana maisha yenu yataishia wapi? Jehanamu. Mtaishia jehanamu kwa sababu ya kuwasikiliza hawa wageni. Lakini yeye akasema kwamba nimekuja, ndio akasema, anasema Yesu hivi, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sasa anakwambia yeye Yesu alikuja uwe na uzima. Watu wengi hapa huwa ndo wanachanganya ninyi. Anakwambia sasa utoe, kishatoa ndo utapata uzima. Hapana mpendwa, au wewe matendo yako, yani wewe kufanya mambo fulani fulani ndio yatakufanya uwe na uzima. Hapana, amesema alikuja yeye, alikuja Yesu. Sio kwa kuwa wewe ulitoa ndio utakuwa na uzima. Kwa Kiingereza anasema uwe na uzima tele, yani uzima ambao yani umejaa kweli, ni uzima uliokamilika, abundant life. Sio kwamba kwa kumetoa, hapana. Maana Yesu alikuja wewe haujazaliwa, lakini na maneno haya yakawepo yakasema kwamba kwa sababu yeye alikuja, na wewe sasa utakuwaje na uzima ambao ni uzima tele? Maana sio uzima wa aina yoyote, anasema ni uzima tele, uzima wa kweli. Watu wengi wanachanganywa hapa, wanadhani kuwa na uzima tele hapa au kuwa na abundant life, wanadhani kwamba ni kuwa na maisha ya utajiri, maisha hakuna magonjwa, hakuna nini, yaani wewe ni maisha yaliyojaa kila kitu ndani ya maisha yako. Hiyo sio kweli pendwa. Wewe uwe mgonjwa, wewe Yesu akuponye asikuponye, wewe uwe tajiri usiwe tajiri, uwe na chakula usiwe na chakula, pendwa, haimaanishi kwamba hauna uzima tele. Kuwa na uzima tele inamaanisha kuwa ndani ya Yesu pekee na sio kuwa ndani ya kanisa.
Kwenda kanisani, kuwa ndani ya dini, wewe kuwa Mroma ni Katoliki, wewe kuwa Mpentekoste, wewe kuwa Mwanglikana, wewe kuwa Mlutherani, wewe kuwa Mbaptisti, wewe kuwa Mpresbyterian, wewe kuwa Mjehovah's Witness, wewe kuwa mashahidi wa Yehova, wewe kuwa Msabato, wewe kuwa nani, mpendwa, hiyo haikupi uzima tele. Kuwa na uzima tele ni kwa sababu yeye alikuja, kwa hiyo na wewe unaishi ndani yake. Kwa lugha nyingine, umempa na umemkabidhi maisha yako yote. Mpendwa, usiruhusu mambo ya giza, usiruhusu hata jambo dogo lolote likufanye mpendwa uwe na uadui na Yesu Kristo aliye hai. Maana wengi wenu mmekuwa maadui au mmekuwa na uadui na Yesu kwa sababu mnasikia au mnazijua sauti za wageni na mnawafuata wageni badala ya kuwakimbia wageni wanaowauzia maji ya upako, wanaowauzia mafuta ya upako, wanaowauzia vitambaa vya upako, wanaowauzia chumvi za upako, wanaowauzia sijui vitambaa, wanaowauzia nguo za ndani za upako. Badala ya kuwakimbia mkasema huu ni ushirikina, ni uganga wa kienyeji, mnawasikiliza na mnawafuata, mnafuata, you are following them, you are following them. Yani mnaenda nao wanakoenda, wanachosema, wanachotangaza, ninyi mko tayari kufanya, maana mnajidanganya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Pano nataka nikwambie, siku hizi shetani siku hizi anatumika moja kwa moja kutoka ndani ya makanisa. Ukishaona kanisa kwa mfano la Roman Katoliki wamesema kwamba ndoa za jinsia moja na zibarikiwe, huyu ni shetani moja kwa moja ndani ya kanisa. Pendwa, usiniambie wewe unamkosea adabu Papa Francis. Mimi sihubiri injili inayoheshimu mwanadamu. Dhambi ni dhambi, haijalishi yeye tena ni nani. Angekuwa ni mtu wa China akasema vile, akaliambia kanisa, hata labda kumchinja angemchinja. Sasa yeye sio mwanadamu, anakosea kuwa papa ni papa, ni vya kwake na yeye peke yake. Hajachaguliwa na Mungu mpendwa, maana kama angechaguliwa na Mungu angejua Mungu wetu ni mtakatifu. Sasa mambo kama haya ndio wengi wenu mtaikosa mbingu, kwa sababu mmekalia dini, mnaona dini kweli kweli na mnapenda dini, wana dini wa dini wa kipagani warokore. Na ndio maana habari za Yesu siku hizi habari za Yesu zimebakia ni hadithi. Habari njema za ufalme wa Mungu zimebakia ni hadithi kwa wanadamu. Wanataka tu miujiza, wanataka ishara, wanataka maajabu. Kama wewe ni mtumishi hautendi ishara na maajabu, wewe unaomba watu hawaponi, watakwambia wewe na wewe huduma gani hiyo? Maana wanadhani kwamba wewe ndio unaponya, wao ndio wanadhani kwamba wao ndio wanaponya, lakini hawajui kwamba Yesu ndio anaponya. Na wewe kupona, mpendwa, yeye ndio mwamuzi wa yote, maana yeye anakufahamu wewe na kwa nini hayo unayoyapitia unayapitia, mpendwa. Sio kwamba hajui, sio kwamba hakuoni, sio kwamba hawezi kukuponya, maana hata waliokufa ana uwezo wa kufufua. Lakini sasa kama umeombewa na usipone, na wewe nenda umkabilie Yesu Kristo. Na ndio maana mpendwa, watu mwache kufuata miujiza ya uponyaji kutoka kwa watu, maana anayeponya ni yeye, ni Yesu. Yesu Kristo yuko hapo ulipo, yuko ndani ya nyumba yako, yuko hapo unapoishi. Sio mpaka iwe kanisani, sio eti mpaka aombe mchungaji, aombe sijui nani. Hapana, wewe mwenyewe. Najua na watu wa siku hizi ni wajinga. Pendwa, kuomba watu wakusaidie kwenye maombi sio jambo baya, yaani kuwashirikisha nguvu ziwe nyingi. Lakini sasa shida iliyopo siku za leo, watu wanataka hawa wageni, yani wawatendee na yatendeke na waone yanatokea kwenye maisha.
Na ndipo wengi wenu mnapotoshwa, maana amesema kwamba mwivi au hawa majambazi, hawa wageni mnaowasikiliza, ambao hawakemei dhambi zenu, ambao hawaambii kwamba wao ufalme wa Mungu umekaribia, Yesu anarudi karibuni, hakuna ajuaye saa na siku. Hajakwambia kwamba usishughulike na mambo ya duniani, usijishughulishe, wao usifanyeje, usiende, usisome. Paulo hajasema hivyo, lakini anakwambia hivi ili kwamba uwe tayari katika kufanya haya yote, na yeye awe wa kwanza katika maisha yako, apewe nafasi ya kwanza Yesu Kristo. Sio tu mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia, siku zote, wakati wote unawaza na unafikiria ya duniani, ya duniani. Maana wengi wenu mnakosea hapa hapa, hapa ndio mnafanya kosa. Yaani wewe unawaza tu ni mambo ya duniani, dunia, dunia, dunia. Oh, nipate nini? Utajiri na mali na pesa. Oh, mara uende kwenye mambo ya ajabu ajabu. Sasa akasema kwamba hawa majambazi hawa wanakuja, anakuja akuibie, akuibie tu, anachinja na anaharibu. Ndio wamekuja hawa, lakini ninyi hamuwaoni katika sura ile, kwa sababu macho yenu ya kiroho hayaoni. Unajua mpendwa, ukiingia kwenye mambo ya Mungu ukawa mtu wa kimwili sana, hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Maana wewe halisia, wewe ni roho, ni nafsi. Kwa hiyo lazima ufunction in the realm of the spirit. Kama sio hivyo, hauingii katika roho na haujui. Maana watu wengi wanakuwa wajinga, anakuwa sasa ukiona sana uko kiroho, wanakuambia wewe umepitiliza wewe Kristo wako bwana, punguza. Huyu ni shetani. Shetani yeyote anayekwambia wewe umepitiliza katika mambo ya Mungu, ujue kwamba huyu ni shetani. Ni shetani, mkemee, mwambie nenda nyuma yangu shetani. Maana ni kama vile vile Petro alivyomwambia Yesu. Yesu anaambia atakavyokataliwa, atakavyopitia mateso mpaka aje auawe na siku ya tatu afufuke. Petro anampeleka pembeni, anamwambia we mtoto, wewe unasemaje? Wewe tuko hapa, na usirudie kutamka maneno hayo. Yale anamkaripia Yesu Kristo. Sasa Petro yeye alimpeleka pembeni, Yesu akasema wazi mbele ya wote, ambia shetani, nenda nyuma yangu, maana hautaki niyatimize mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo na wewe ukiona hali yoyote ambayo mtu anakuambia wewe usilete Ukristo sana, punguza punguza, huyu ni shetani, huyu ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani. Maana wanakuambia ukimpa inchi moja shetani anachukua vyote vyote. Na ndio maana mtu anasema ngoja nizini, huyu ni mpenzi wangu atanioa. Unafanya uzinzi naye, anakurushia mapepo ya uzinzi, unaanza kuzini na kila mtu mwingine. Mambo ya namna hiyo. Sasa mpendwa, anasema hawa majambazi wa siku hizi, wanyang'anyi, wevi, wevi, wevi wa kizazi hiki, anasema hawa wanakuja kuiba, wanawaibia, wanakuja kuwachinja mwe makafara wao. Au unajidanganya wewe uko kwenye kanisa kwa sababu ndio watu wengi maelfu, na kumbe waliojaa mle ni mbuzi, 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 mbuzi. Maana hebu niambie sababu yoyote ambayo inaweza kumfanya mhubiri yoyote asikemee dhambi. Uhubiri kabisa neno na usiwaambie wanadamu, acheni dhambi, tuishi maisha matakatifu, tuishi katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo. Uniambie atakuwa amesimamia wapi? Upande wa Yesu au wa shetani? Pendwa, haina shida shetani kukutendea muujiza ukapona, hiyo sio shida. Kama wewe kuwa hujui hilo, nakwambia leo sio gharama kwa shetani kukutendea muujiza. Tena ukaja wewe muujiza Ukaupata hata sehemu ambapo unakusanyikia, labda ni kanisani au sijui mahala gani, sehemu unapoenda ukapata muujiza, lakini ni wa shetani, ni wa shetani. Tena ulikuwa unauma kwa muda mrefu sana, usishangae shetani anakutendea muujiza huo. Wengi ambao hamuelewi mambo haya, ambao mna uelewa kimwili tu, utaanza kusema shetani atafanyaje muujiza? Nenda ukasome Ufunuo, utaona akitokea yule mpinga Kristo ile au yule utatu, mmoja kati ya wale wa utatu wa mpinga Kristo atakuja, ambaye ni mwanadamu yule atakayetenda mishara na miujiza na maajabu, hata afufue mke wako aliyefariki, baba yako, mama yako, au mtoto wako amrudishe, umuone wewe. Kwa hiyo muujiza kwa shetani sio shida, sio shida. Sasa ninyi ambao mnasikiliza na kufuata wageni kwa sababu ya miujiza na ishara na maajabu, mjue kwamba ninyi mmekuwa ni, yani sijui niseme nini, ni vyombo, yani mnapotea tu kiurahisi sana. Yani unajua kwenye, kama ulishawahi kuvua, naweka chambo kwenye ndoano, ili kwamba kurusha kwenye maji, samaki anaona ni chakula, kumbe tayari kuna mtego pale. Anameza, anaona anaanza kuvutwa. Na ninyi ndivyo mlivyo. Shetani amefanya vile, akaona muujiza ni kama chambo kimewekwa kwenye ndoano, halafu anarusha huko. Wao mnaona, mnaruka, mnaanza kukimbilia miujiza, anavuta, anavuta, anavuta. Unajiangalia hivi, umeshakuwa msukule, umeshakuwa mzimu, yaani wewe umeshatwaliwa tu kiurahisi, na hauwezi kujitambua tena, kwa sababu tayari umetekwa. Unahitaji Yesu Kristo. Na mimi naona watu mnachohitaji wengi wengi katika dunia ya leo ni ukombozi wake wa kutoka kwenye vifungo vya kiroho, vya kiroho. Tena mko ndani ya makanisa hayo hayo makubwa sana, watu wale wana mapepo, majini ambayo yanawapa nguvu. Yana akisema, hata akisema takataka, ushenzi na ujinga, mko mnapiga makofi. Akileta mambo ya kidunia ndani ya kanisa, mnaona yani hili ndio kanisa mahali pa kuwepo. Hapana mpendwa, hapana. Injili sio hiyo, kanisa sio hilo. Maana kanisa ilikuwa ni nyumba ya kumwabudia Mungu. Tunapoongelea jengo hili ambalo limejengwa kwa mikono ya wanadamu, ilikuwa ni mahali au sehemu ya kumwabudia Mungu aliye hai. Hakuna kichafu kitakiwa kiingie pale, na kikija pale lazima kisafishwe na kitakaswe, kifanyike kipya. Sasa watu wazinzi, waigizaji wa kidunia wanaingia kwenye haya makanisa yenu, unaona hao ni fahari. Hao waigizaji wa kila aina wako kwenye dunia, wengine wanakuja na mambo ya ushirikina, na ninyi mmekaa pale. Sauti za wageni mnazisikia vizuri sana, mnazijua, lakini ya Yesu anapokemea dhambi kwamba acheni dhambi, mnasema wewe, hiyo injili sio ya kisasa, hailipi, sio ya kizazi kipya. Watu wengine wanakuambia tusiimbe nyimbo ambazo zimejaa utukufu wa Mungu, kwamba wale watu hawatakuja kwa Mungu. Kwa hiyo wewe waimbie watu mawazo yako, uwahubirie injili mawazo yako. Yaani watu wengine ni wapumbavu na wajinga kweli. Yaani ndio maana sisi ni wanadamu. Hao mimi ningechapa na fimbo. Yaani mtu unakuwa na mwimbaji anakuja kuimba ndani ya kanisa yako, unamsikia anavyokuwa anasema, matamshi yake, hata kuvaa kwake, amevaa kama maraya, anacheza, anakata viuno. Watu mnasema ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu hao. Yaani Mungu atusaidie, atuhurumie. Sasa nakwambia yeye Yesu Kristo amekuja au alikuja ili kwamba wewe uwe na uzima, na tena uwe nao uzima ambao ni uzima tele, uzima tele, abundant life mpendwa, Kwa hiyo hata niwe mgonjwa, haleluya, hata maisha yanisumbua kiasi gani, hata nisipate kile ambacho ningependa niwe nacho kwenye maisha, na bado naamini kwamba nina uzima tele. Kuwa na uzima tele simply ni kuwa na Yesu. Hakuna lugha ndefu, hakuna maelezo marefu. Je, una Yesu wewe au wewe una mgeni? Wewe unamfuata Yesu au unamfuata mgeni? Maana wengi wenu mnafuata wanadamu, sio Yesu. Najua watumishi wengi walipoanza walianza vizuri, walimwahidi Yesu, wakaweka nadhiri, wakatoa ahadi kwamba nitahakikisha jina lako linajulikana katika dunia yote. Lakini ukiangalia siku hizi yeye ndo amejulikana badala ya Yesu Kristo. Ndo shida. Pendo, na mimi niko hapa nimtangaze Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu, Yesu, Yesu aliye hai, Bwana na Bwana mfalme, ndiye mwokozi wetu. Hakuna jina lingine ambayo tumepewa mpendwa. Sio manabii sisemi kwamba watu wasitende miujiza mpendwa. Yaani miujiza inawezekana kwa kila aaminie. Na wewe hapo ulipo, ukienda kwa imani, ukitamka, unajua ulimi huu, yaani ukisema kwa imani, usihofu tena, yaani usiwe na mashaka, usiwe na shaka. Wewe ukasema nimetamka, na mimi nimeona kwa asilimia kubwa, nimeishi maisha hayo. Nikishasema kitu sisemi kinafanyika atafanyika, hapana, nimemaliza. Na wengi wenu mnasema mimi siona Yesu anatenda makubwa. Wewe ni kwa kuwa yani maisha yako unaishi kimwili sana, kwa hiyo yanayotendeka katika hali ya kiroho hauyaelewi wala hauyajui. Unaona, hauyajui mpendwa. Sasa hawa watu wanaotenda miujiza nini na nini, mpendwa, isiwe chanzo cha wewe kuanza kutangatanga na kukimbia kimbia kama mbuzi. Yaani wewe unasikia kule muujiza umetendeka, oh, ngoja niende kwa nabii fulani. Wewe unasikia yuko kule, unachukua na ndege huyo, unaenda unatafuta tu muujiza. Na watu wengi wanaishi maisha ya namna hii, maisha ya namna hii ya kutafuta tafuta tena miujiza tena miujiza, sauti za wageni. Kwa hiyo nakuuliza wewe hapo ulipo kanisani kwenu hapo, kweli unaona mpendwa, kweli kuna Yesu? Yesu kweli kuna Yesu, mchungaji wa kweli? Maana mchungaji wa kweli ni huyu. Haijalishi kanisani kwenu kuna mchungaji, na yeye yuko chini ya usimamizi na uangalizi, sio askofu. Maana na askofu yule yuko chini ya usimamizi na uangalizi wa mchungaji huyu mmoja ambaye yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yuko tayari wakati wote kwa gharama zote, maana hakuna gharama kubwa kwenye maisha haya ya kutoa uhai wako, gharama kubwa zaidi ya kutoa uhai wako kwa ajili ya mtu fulani. Na ndio maana hata kwenye ndoa mpendwa, neno la Mungu, ndoa ya kimungu, mwanaume anaambiwa kwamba apende mke wake na awe tayari kujitoa kwa ajili yake kama vile Yesu alivyojitoa kwa ajili ya kanisa. Lakini ndoa za kipagani siku hizi wanawake wanakwambia na mimi niko tayari kufanya kama vile wewe. Yaani wanawake ndio wako tayari kujitoa kwa ajili ya mwanaume. Anyway, huo sio ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo mpendwa, tunaongelea wageni, sauti za wageni na kufuata wageni hawa, maana imekuwa ni kifo cha wengi. Yesu anamkataa, Yesu hamtaki kumsikiliza, Yesu hamjui kumsikia sauti yake. Yesu akiingia hamuoni kama ameingia. Wewe unadhani yule ushaona hawa mitume au manabii kama ni wa kike au wa kiume, yani wanatukuzwa, wanaabudiwa. Mtu anapita, watu wako wanafanya hivi, yani wamepanga mistari, yeye anapita katikati kama vile sijui ni rais fulani wa Marekani au wa Urusi hivi au rais wa China. Unajua mataifa mengine ni ajabu, yani anapita watu wako hivi, yani kama yani wanaheshima, hata heshima mnayompa Mungu. Mungu naongea Mungu aliye hai, sio miungu. Mungu muumba wa mbingu na nchi, Yeye asiye na mwanzo wala mwisho, yeye ambaye ni Alfa na Omega, yeye anayefahamu mambo yote, yeye ambaye alikuwepo, ambaye yupo na atakaye kuwepo milele yote, hapati heshima hizo mnazowapa wanadamu. Na hii kweli ni huzuni sana, ni huzuni mpendwa. Na anashangaa kwa nini, yaani mpaka manabii wa kike anatembea, wanaume wamekuwa ni wapumbavu, pale wamerinda, wamechuchumaa, wanafanyaje? Wanapiga makofi kama ni Yesu ameingia Yerusalemu. Wapendwa, huo ndio nakwambia ni utumwa wa kiroho, na ndio wengi mnahitaji kukombolewa kutoka kwenye hali hizi. Yaani baada ya kusema nina Yesu, nina Yesu alikuja niwe na uzima, na tena uwe uzima tele. Mpendwa, tunaposema uzima tele sio mavitu na utajiri na mali, hapana. Ni uzima hata uwe hauna chochote, lakini uzima unapatikana kwa yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo, na sio kwa sababu unapata vitu na simu, sijui na gari, una TV ndani ya nyumba yako. Najua na sehemu ambako ma TV hayajafika, na huku ambako ma TV yapo sana Amerika ya Kaskazini, utakuta mtu ana TV kama, yani unasimama ndani ya ile TV wewe mzima mzima, leo unaona ni ufahari eh? Ni kama vile naangalia movie fulani, ameenda sehemu wanapoonyesha mamovie na ni ndani ya nyumba yake ndio anaona ni ufahari, ni ufahari. Kwa hiyo we are caught up katika mambo haya ya kidunia, ndio yametuteka, yametunasa na hatujitambui tena mpendwa. Sasa ndugu, nakwambia leo, siku ya leo, acha kusikia au kusikiliza, acha kuzijua hizi sauti za wageni na acha kuwafuata wageni, wakimbie. Maana nasema hawa wamekuja, wanaitwa ni wevi au wanyang'anyi, majambazi, matapeli. Wamekuja kuiba, kuwaibia, wamekuja kuwachinja na kuwatoa kafara, wamekuja kuharibu maisha yenu, yaani muishi maisha ya tabu tabu, maisha ya kuwategemea wao. Ushaona wanadamu excuse me, wanadamu wanawategemea wanadamu wenzao. Oh nabii, kiaka kitu, oh nabii niombee, oh mtumishi wa Mungu, oh nani. Wanasahau kwamba yani Yesu, yani Yesu, najua Mungu wetu ni wa huruma sana. Yaani wanashindwa kuelewa kwamba hapa inabidi nimuite Yesu, nimuite Yesu, lakini wanaita hawa wageni. Mgeni, nimekuja kwako, niliona kwako, ndio maana nimekuja ili kwamba na mimi nitendee, ili kwamba na mimi wewe. Huyo sio Yesu, huyo sio Yesu. Na ndio maana pale wanani walipokuwa wanaenda kanisani walimwambia yule ombaomba kwamba wao hawakuwa na chochote, lakini walichokuwa nacho kilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo. Ndio akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, hey, pokea uponyaji kwa jina la nani? La Yesu Kristo aliye hai. Sasa ninyi baada ya kujua kwamba kumbe yote yako ndani ya Yesu Kristo, huyu ndiye naye, na ndio maana akasema yeye aliyempata Yesu Kristo ana uzima, na sio uzima wa kawaida wa kawaida yote. Mpendwa, unajua mtu kama ni masikini anajiona kama yeye ni mbuzi, ni mbwa, anajiona kwamba hana thamani yoyote, na ndicho kimewaponza watu wengi. Anaona kwamba hana thamani, yule tajiri. Na tatizo lilipo hata makanisani ni hivyo hivyo, matajiri wamepewa nafasi za mbele. Sijui kama ushaona matajiri ama makanisa haya yanayoitwa ma mega church, makanisa makubwa ambapo amejaa mbuzi wengi na sio kondoo. Utakuta amepanga viti vyao mpaka wanakwambia hivi viti vya mbele ni VIP, yeah. Very important persons. So wanakaa hapa mbele, wengine mnakaa huko nje na mvua inawapiga. Ma VIP wale wanaotoa wana thamani. Sasa na watu ni mtumishi wa Mungu, unajua wewe una Yesu. Ho rika sotokororabasha, una Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini ujishushe thamani ulionayo ndani ya Yesu Kristo? Mpendwa, Kuwa na Yesu ni kuwa mtu mkubwa sana. Maana anakuambia una uzima, na uzima huo ni uzima tele. Uzima tele hauwezi kupata kwa kuwa una pesa na mali na mali na magari na magari na vitu vingi. Hapana. Uzima tele ni ndani ya Yesu Kristo. Hata uwe mgonjwa, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, haleluya, glory, una uzima tele mpendwa. Lakini ninyi mnasikia sauti za wageni. Hey, njoo muujiza, tunatenda muujiza, tunauza maji ya upako, oh, tunauza ngurumo, tuko ngurumo, tuko upako, tuko mambo kama haya. Oh, njoo ununue chumvi, ukitumia chumvi, alafu wanakuja watu wajinga eti wanatoa ushuhuda kwenye mitandao au hata vyombo vya habari, anasema ndio mimi nienda kwa nabii fulani, hey, alinigusa, nilikuwa na tatizo hili, akaniuzia maji, chumvi. Wajinga, mapepo nini? Kwa hiyo mpendwa, acha kusikia hizo ni sauti za wageni, tuisikie sauti ya Yesu Kristo aliye hai mpendwa, ili kwamba tufurahie uzima, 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 uzima tele. Maana ukikaa hapa ukiwasikia hawa wageni, ukisikia kama unazijua sauti zao, unazitambua, unazifahamu, ukafuata, anasema wazi kwamba wamekuja wakuibie moja, au wamekuja mbili wakuchinje uwe na kafara kwao, wamekuja na wakuharibu. Kama hawatakuchinja, wanakuchinja na kuharibu na wanaiba, wanachinja, wanaharibu, vyote kwa pamoja mpendwa. Lakini yeye alikuja ili kwamba wewe na mimi tuwe na uzima tele mpendwa. Uzima tele sio pesa, sio mali, sio utajiri, sio nini, ni kumaanisha kwamba wewe utaishi milele yote, kwamba uko ndani ya Yesu Kristo. Haijalishi unapitia maisha gani. Wewe sio mtu wa kwanza kupitia maisha magumu. Wakina Ayubu walipitia maisha magumu, wakina Lazaro maskini walikuwa wanateseka sana, lakini mwisho wa siku walijua kwamba japo hayo yote bado walikuwa wanatabasamu. Walijua kwamba mimi hapa nina uzima tele. Kwa hiyo na wewe kaa ndani ya Yesu Kristo, wakimbie, wakimbie hawa watenda miujiza wa leo, wakimbie hawa wageni, sauti zao za miujiza na maajabu na nini. Pendwa, anayetenda ni huyu anayetoa uzima tele, maana hakuna yote ambalo linawezekana kama sio kwa Yesu. Na kinyume na ufalme wa Mungu, mengine yote yanatoka kwa mwovu shetani, kwa mwovu shetani. Sasa kwa hiyo uwe macho, ujihadhari sana na watu wa namna hii wanaokuambia wao ni watenda miujiza tu. Wao ni wa nini? Hawataki wao tubu dhambi. Wanakuambia kazi yao Mungu amewaletea ni kutenda miujiza. Unajua mpendwa, mimi sijasoma Biblia, labda mimi sijasoma sana vizuri. Labda wewe uniambie kama uliona watumishi wa Mungu kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, unionyeshe ambapo watumishi alikuwepo tu anayetenda miujiza, hakemei dhambi, yani wa miujiza miujiza tu na upako upako tu. Acheni huo shetani na upagani wapendwa. Lazima tukemee dhambi, watu waokoke, watu wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, wampokee Yesu Kristo. Oh, siku hii ya leo mpendwa, wewe uokoke na usianze kuwaza, oh, rafiki yangu atasemaje, mama yangu, baba yangu atanionaje? Labda wewe ni Muislamu atakuita kafiri. Wamekafirika wao wenyewe, sio wewe. Aliye ndani ya Yesu Kristo hakuna mambo ya ukafiri mpendwa. Sisi tuko watakatifu na tunaye Baba Mungu aliye hai. Kwa hiyo mpendwa, acha kufuata na kusikia sauti za hawa wageni, maana wamekuja ili kwamba wakuibie, kama ni sadaka, kama ni nini, wakuchinje na wakuharibu. Lakini yeye Yesu Kristo amekuja ili kwamba wewe uwe na uzima, na sio uzima wa aina yoyote, bali ni uzima, uzima tele, uzima wa milele na milele mpendwa, uzima ambao umeridhika ndani ya Yesu Kristo na una amani na una furaha siku zote. Mpendwa, niamini kwamba umebarikiwa, na usisahau kusubscribe na tuendelee kuwa pamoja ili kwamba tujifunze maneno ya Mungu, ili kwamba tuweze kuwa tayari, maana yeye anarudi muda sio mrefu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Ninakubariki sasa na hata milele. Amina.